Good evening, everyone.
Nina habari ya jioni wote.
Wow, what a time of worshiping and singing and enjoying together.
Kwa kweli ulikuwa ni muda mzuri wa kuimba na kumwabudu Bwana.
It's beautiful when brothers and sisters live together in unity.
Ni vema ndugu wanavyoishi pamoja kwa umoja.
And thank you so much.
Asanteni sana.
Perhaps before I start sharing the word of God,
Kabla sijaanza kukuletea neno la Bwana,
let me take this opportunity
nichukue fursa hii
to thank our chaplain.
nimshukuru chaplain wetu.
Hey, I try to memorize your surname so that I can say it, but
Lile jina lako la pili lile linanisumbua la kwako.
my Swahili is failing me.
Kiswahili changu kinanisumbua.
Let me call him James as my friend.
Wacha nimuite James rafiki yangu
With all the people that you work with,
na wale watu wote uliotenda nao kazi,
I want to say thank you, thank you very much.
ninasema asante, asante sana.
I think I told you last night, he took such a risk to invite me.
Unajua niliwaambia jana ya kwamba alifanya kitu cha hatari kunialika.
Was I telling you or was I telling another group?
Hivi ni hapa nilisema au mahali pengine?
James and I had never met before. Never.
Nilikuwa sijawahi kukutana na James kabisa, mchungaji wetu huyu.
I was invited in Kenya,
Niliitwa Kenya, nilialikwa Kenya wakati fulani.
and I was preaching in a church conference there.
Nikawa ninafundisha kanisani.
And he told me
Na akaniambia
he was listening on social media.
alikuwa anasikiliza kwenye mitandao ya kijamii.
And then he heard me preaching.
Akanisikia nikihubiri.
He said in his heart, he just knew, I want this guy in Tanzania.
Akasema ndani ya moyo wangu ninamtaka huyu aje Tanzania napo.
And his dream has come true.
Na ndoto ile imekamilika sasa.
I am in Tanzania today.
Niko Tanzania leo.
And coming to Tanzania,
Unajua kuja Tanzania
to be honest with you, I was a bit worried.
niliogopa kidogo kusema kweli.
I'm going to a person I've never met.
Ninaenda kwa mtu ambaye hatujawahi kukutana,
And he sent me his family photo.
akanitumia picha ya familia yake.
He told me his wife's name,
Akaniambia jina la mke wake, majina ya watoto.
children's names. But that made me very worried, my friend.
Hiyo ilinifanya nikaogopa sana.
I'm like, this guy is becoming too good to be true.
Kwamba haya mambo anayofanya huyu mtu yani ni mazuri mno mpaka nikatia shaka.
And time was coming closer. I mean, it was way back.
Ilikuwa siku nyingi sasa muda unaendelea kukaribia karibia,
And as time was getting closer,
na ilipokuwa inakaribia kabisa sasa,
he started sending me this poster, which is outside somewhere here.
akaanza kunitumia mabango haya mliotundika tundika huku.
I'm like, is this true that there is a conference?
Hivi ni kweli kuna mkutano huko?
And you may not understand me. I come from South Africa.
Nakwambia huwezi ukaamini, nakwambia mimi natoka Afrika Kusini.
There can be a conference with posters when there is no conference.
Unaweza ukakuta mahali wameweka mabango lakini hakuna mkutano.
Someone can invite you to a conference, but is inviting you somewhere.
Anaweza akakualika mtu kwenye matangazo lakini anakualika mahali fulani.
Is it our microwaves? Okay. At the airport,
Uwanja wa ndege
especially Julius Nyerere.
hapa Julius Nyerere,
And remember, I don't know who is going to meet me.
wala sijui nakutana na mtu wa namna gani.
So I am with my Rafiki here,
Nikawa na rafiki yangu hapa,
and he said, do you know the guy?
akaniuliza unamfahamu huyu mtu?
It was the first time he was asking me.
Ni mara ya kwanza ameniuliza.
I said, I don't know him.
Nikamwambia kwa kweli simjui.
And for the first time,
Na kwa mara ya kwanza
we have been together in a number of airports.
Mara nyingi tumekuwa na huyu rafiki kwenye viwanja vingi vya ndege.
In most of the airports, I'm a fast worker.
Yaani katika uwanja wa ndege mimi ndio natembea nakaa mbele.
Walker. And you can see I can walk faster than him.
Na kuambia mimi naweza tembea mbio kuliko Andries.
So we got to the airport, Julius Nyerere.
Tulipofika Julius Nyerere,
And this time, I made sure that he walks in front of me.
wakati huu nilihakikisha yeye anakaa mbele.
Let's go.
Nenda
I'm coming from behind.
na kufuata.
And as you exit the airport,
Tulipotoka nje ya uwanja,
there are people there with people's names.
palikuwa na watu wamebeba majina ya watu na yeye yuko mbele.
And he's going in front. But I'm scanning all the names.
Nikawa nasoma majina yale yote, nikajua jina langu haliko pale.
I realize my name is not there. And that gave me a bit of a shock, my friend.
Nikashtuka tena.
I'm like, is there a person existing in Tanzania called James?
Kuna mtu anaitwa James Tanzania kweli?
So we got there, there is no name.
Tukafika pale hakuna jina.
And you know, there are these taxi people, they are coming. Hey, you need a taxi?
Kuna wale watu wa taxi pale, unahitaji taxi?
I'm like, no, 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 we're fine, we're fine.
Nikamwambia hapana, hapana, sihitaji taxi.
And I'm going. So we went outside to the airport.
Tukatoka nje ya uwanja wa ndege, watu wako pale.
The people are standing there. Then he came to me. He said, you can't see him.
Akarudi akaniambia mimi simuoni.
I said to him, I told you, I've never met him.
Nikamwambia mimi sijawahi kumuona huyo mtu ujue.
He said, let me go back and check the names there.
Akasema hebu ngoja niende niangalie tena.
I'm like, very good.
Na mimi nikasema safi, nenda.
You can go. Just when he turned in front of the people,
Alipopita mbele ya watu pale,
I saw this tall guy walking in.
nikamuona jamaa huyu mrefu anatembea.
And the moment I saw him, I recognized him
Na nilipomuona tu nikamjua
from social media.
kutoka katika mitandao ya kijamii.
And I whistled to him.
Nikamuita huyu bwana, Andries, achana na hao watu.
I said, Andries, leave those people there. So he couldn't hear me.
Akusikia?
I said, leave those people, come.
Achana na watu hao, njoo.
Go to that tall man there.
Nenda kwa yule jamaa mrefu pale.
So I wasn't prepared to talk to him because I wasn't 100% sure it's him.
Mimi wala sikuwa na uhakika kwa 100% kwamba huyo ndiye alikuwa James.
So Andries turned.
Andries akasubiri, akamfuata.
He went to him. As he's going to him, he turned around.
Alipokuwa anamfuata, akageuka,
He saw me standing behind there.
akaniona mimi nimesimama nyuma pale.
And he started waving his hand.
Akaanza kunyosha mkono wake.
And my blood pressure started going down.
Na ile pressure ikaanza kushuka sasa.
He came, and as he's coming, he's stretching out his arms. My friend.
Akarudi akiwa ananyosha mikono yake juu akisema rafiki.
I'm like, it seems there is a conference.
Na wakati huo nikaanza kuona kutakuwa na mkutano mahali.
So we hugged each other.
Tukakumbatiana, akamkumbatia Andries,
He hugged Andries. He said, where are your bags? I said, yeah, our bags.
akauliza mabegi yenu yako wapi? Akasema haya hapa.
So we took the bags to the car,
Tukachukua mabegi airport,
but I'm worried of where we're going now.
lakini sikujua tunaenda wapi.
So we're driving into the city, and he's telling us this is what, this is this.
Tukapita katikati ya jiji huko, na alikuwa anatutambulisha vitu tofauti tofauti.
But I'm like, I'm waiting to where I'm going.
Ya nasubiri tu nione, sina uhakika bado.
Are you really a pastor or a mafia of Tanzania?
Hivi huyu ni mchungaji au ni bouncer?
And you can see he's tall. He can be a mafia, this guy.
Yaani mwili wake unaongea mengi.
So I don't even know the area you took us to. What do you call that area?
Yaani mimi hata sijui ulinipeleka wapi. Eti wapi pale?
We got to the area, Wanyama Hotel.
Wanyama Hotel.
So as he's driving, I saw this Wanyama building. And I told you I like buildings. I
Nikaiona hiyo Wanyama, nikamwambia napenda hili jengo.
love buildings, I promise you.
Ninapenda majengo.
And I said to him, this is a nice building.
Nikamwambia hili jengo ni zuri, hiyo Wanyama sasa.
He said to me, you like the building?
Akaniambia unalipenda jengo hili?
I said, yes.
Nikamwambia ndio.
He said, you're going to stay there tonight. He turned the car in.
Akageuza akaingia pale.
And I'm like, thank you, Lord.
Na mimi nikasema asante Bwana.
And I'm thanking you.
Na ninakushukuru sana
All the people you work with
na wale watu unaofanya nao kazi wote na mke wako.
must include your wife. We were told the day we went to have lunch in his house,
Tuliambiwa Tulipoenda kula chakula nyumbani,
today you're going to eat food
leo utakula chakula
cooked by the best cook in the world.
kilichopikwa na mpishi mashuhuri duniani.
I said to him, the best cook in Tanzania.
Mpishi bora Tanzania?
He said, no, the best cook in the world.
Hapana, mpishi bora duniani.
Not even the White House cooks can be compared to her.
Hata wapishi wa White House hawalinganishwi na yeye.
And yes, we did go to the house.
Na tukaenda kwenye nyumba ile kweli,
We had beautiful fish.
tukala samaki mzuri.
And we, was that goat or beef?
Hivi ile ilikuwa mbuzi ng'ombe?
And meat. It was beautiful.
Ilikuwa safi.
I want to say, my friend, thank you. I'm very humbled.
Nataka kusema rafiki, asante sana, najinyenyekeza mbele zako.
Very humbled. Thank you so much.
Asante sana.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Amen.
And I need to thank all of you.
Nataka niwashukuru ninyi nyote.
You know, when I stood up the first night on Wednesday,
Niliposimama mara ya kwanza siku ile ya Jumatano jioni,
it was like, I wonder if they are going to listen to me.
nilikuwa najiuliza watanisikiliza hawa watu.
I stood and I preached,
Nikasimama nikahubiri.
and I thought, no one is going to come back the following day.
Nikafikiri kesho yake hamrudi.
And if you remember, Thursday evening,
Na kama unakumbuka siku ile ya Jumatano jioni tulipoanza, kulikuwa na watu wachache.
when we started, there were very few people in front here. Do you remember that? Or maybe you didn't see it, but I was watching.
Unakumbuka hiyo? Nilikuwa naangalia mimi
And inside myself, I was like, I told you they are not going to come back.
na ndani yangu nilikuwa nasema nakwambia hawatakuja tena hawa.
And as I was standing talking,
Na nilipokuwa naendelea kuongea,
people were coming from all entrances.
watu walikuwa wanaingia milango yote.
And all of a sudden, the hall was full.
Mara moja ukumbi huu ukajaa.
It's like, are they going to come back on Friday?
Hivi watarudi na Ijumaa?
And you came back.
Mkarudi tena Ijumaa.
And now I could identify some faces.
Yaani nakuambia hata nyuso nyingine naweza nikazikumbuka.
And my friend told me,
Andres akaniambia,
she remarked some people.
aliwatambua watu baadhi,
She said to me, those people are enjoying the preaching.
akasema watu wanafurahia kwa kweli.
She said to me, he said to me, when you are preaching, although I don't understand what they are saying, they look at each other and they laugh and they talk.
Akaniambia hicho unachohubiri sielewi wanasema nini. Wanaangaliana, wanacheka, alafu wanaongea.
Don't worry, I won't point them, my friend. I won't.
Sitakwambia, sitawaambia.
But honestly, we want to thank you, Tanzanians.
Lakini kiukweli tunawashukuru wa Tanzania.
You are amazing people.
Ninyi ni watu wa ajabu kabisa.
You are loving and caring.
Nakuambia ninyi ni watu wenye upendo mkubwa na mnajali.
I need to thank this guy specifically by name.
Nataka kumshukuru mtu huyu kwa jina.
We are driven by the guy by the name of Winston.
Tunaendeshwa na jamaa na rafiki mmoja anaitwa Winston.
Is he here?
Yuko hapa.
Okay. But what a wonderful guy.
Lakini yani yule mtu ni wa ajabu sana. Jamani, pigeni mengi mengi kabisa. Haleluya.
He comes on time.
Yani yeye huja kwa wakati.
And now my challenge is I'm traveling with an old man.
Na tatizo lililo hapa ni kwamba ninasafiri na mzee,
So the old man will take his time.
na huyu mzee atachukua muda wake.
And I sit in the car with Winston.
Ninakaa kwenye gari na Winston,
He will never complain like, when is he coming? When?
wala asemi huyu mtu anakuja saa ngapi.
Look, he makes us laugh.
Anatufanya tunacheka muda wote.
And we tease each other.
Na kuambia tunataniana.
An amazing guy, amazing guy.
Kwa kweli ni mtu wa ajabu sana yule dereva.
He's an amazing guy.
Ni mtu wa ajabu.
And wherever he is, Winston, thank you, thank you very much.
Popote ulipo Winston, asante sana.
The one thing I've realized is that my friend is now, he's selling me out.
Nilichotambua sasa, rafiki yangu ananitoa,
He talks to people about my coming without me understanding what he's saying.
anawaambia watu kuhusu ujio wangu, lakini mimi sielewi hata anawaambia nini.
But because it's a friend now,
Lakini kwa sababu ni rafiki sasa,
yeah, you can take that advantage, my friend. And I love Tanzania.
naipenda Tanzania, naipenda nchi hii.
I love Tanzania. The people that I met, I love the people.
Kwa kweli nawapenda watu hawa niliokutana nao.
The only mistake I made since I arrived here,
Kosa nililofanya tu, kosa moja tu,
the only mistake, it's when we were introduced to someone.
ni wakati natambulishwa kwa mtu fulani.
And after we were introduced,
Baada ya kutambulishwa,
and with being an African, you want to show that you respect people.
na kwa kuwa Mwafrika unataka uonyeshe kwamba unaheshimu watu,
I said to this person,
nikamwambia mtu huyu,
yeah, thank you, Prof. Thank you, Prof.
asante sana profesa.
Said, I'm not a professor here.
Akasema mimi sio profesa hapa.
My name is Nema. I'm not professor here.
Akasema mimi sio profesa, ni Neema.
But I was told it's professor.
Mimi niliambiwa ni profesa.
Said, I'm not a professor here, I'm Neema.
Akasema hapa mimi ni Neema.
I'm very sorry, Prof. Very sorry, very sorry, Prof.
Profesa, samahani sana.
Thank you so much.
Asante sana
And my doctor, thank you very much.
daktari. Thank you sir.
You are an amazing interpreter.
The same as you sir. I appreciate.
Some people were interpreting for me.
Watu walitafsiri kwa ajili yangu,
They add their own things in my preach.
waliongeza vitu kwenye maneno yangu.
You are very faithful. You say what I'm saying.
Kwa kweli namtukuza Mungu, mimi ni mwaminifu. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Some people,
Ninajua anamtania rafiki yake James.
let's leave that. You will remember we are talking of the three principles. You remember?
Tunaongelea kanuni tatu.
If you want to be wealthy,
Kama unahitaji kuwa tajiri
because God wants you to be,
ambayo ndio Mungu anataka uwe,
there are three principles.
kuna kanuni tatu.
Number one, we said make more money.
Namba moja, tengeneza pesa zaidi.
Make more money because already you are working, you are making money,
Yaani we unafanya kazi unapata pesa, lakini fanya hela zaidi.
but make more money.
Tengeneza pesa zaidi.
And we said, how do you make more money?
Unafanyaje? Unatengenezaje pesa zaidi?
And listen to this.
Sikiliza.
We said, increase more streams.
Tulisema ongeza vyanzo vyako vya mapato.
In other words, while you are working, make sure you add more streams.
Unapofanya kazi, ongeza vyanzo vingine.
When more streams joins together,
Vyanzo vingi vikiungana zinatengeneza mto mkubwa,
they form a big river and they pour water into the ocean.
inapeleka maji baharini.
So don't just work trusting your salary.
Usiamini mshahara wako tu,
Add small streams.
ongeza vyanzo vidogo vidogo.
You remember that?
Mnakumbuka hiyo?
Number two, principle number two, we said, keep your money.
Namba mbili, kanuni ya pili, tunza pesa zako.
Keep your money.
Tunza pesa zako.
And we read in Genesis chapter 1 verse 6.
Tukasoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1 mlango mstari wa 6.
We said, how do you add your money? How do you keep your money?
Unaongeza, unatunzaje hela zako?
We said, bring order in your finances.
Leta utaratibu kwenye mambo yako yanayohusu fedha.
You still remember that?
Mnakumbuka hiyo?
We said, bring order.
Unasema leta utaratibu.
How do you bring order?
Unaletaje utaratibu?
We said you receive your salary, divide your salary in two.
Pokea mshahara wako, gawa mshahara wako mara mbili.
Just like what God did.
Kama Mungu alivyofanya,
He divided the waters in two.
aligawa maji katika sehemu mbili.
Water above is called the sky.
Maji ya juu inaitwa anga, maji ya chini inaitwa bahari.
Water below is called ocean. Bring order.
Leta utaratibu,
Separate money from money.
tenganisha hela na hela.
And we said, portion number one,
Swali la kwanza, sehemu ya kwanza,
What do you call it?
Unaiitaje?
And Professor Nema would like this.
Najua Neema ataipenda.
It's called what?
Inaitwaje?
Investment portion.
Uwekezaji, sehemu ya uwekezaji.
We only differ the way we define these terms, but we speak the same language.
Yaani tunatofautiana tunavyoeleza maana ya mambo haya, lakini kitu kile kile.
It's called investment portion.
Inaitwa sehemu ya uwekezaji.
And we said investment portion
Na tulisema hiyo sehemu ya uwekezaji
is 10 to 15% of your total salary.
iwe ni 10% mpaka 15% ya mapato yako kama mshahara. Amen.
Are you there?
Mpo hapo?
Then we said the remaining portion, what do we call it?
Tukasema ile sehemu iliyobaki sasa tunaita nini?
Lifestyle portion.
Ile sehemu ya maisha sasa.
And remember this,
Kumbuka jambo hili.
you never touch your investment portion.
Usiguse ile sehemu ya uwekezaji.
When you are organizing a wedding,
Unapokuwa unaandaa harusi, unatumia hela ipi?
which money do you use? Lifestyle portion.
Ile ya maisha.
When you want to go to holiday, which money you use?
Unapotaka kwenda likizo, unatumia hela ipi?
Lifestyle portion.
Ile ya maisha.
You want to add to your house?
Unataka kujenga nyumba nyingine, unatumia ile hela ya maisha.
Which money do you use? Lifestyle portion. You want to buy a new car?
Unataka kununua gari, unatumia hela ipi?
Which money do you use? Lifestyle portion.
Ile ya maisha.
Then the question is, when do I ever get to use my investment portion?
Swali ni ile sehemu ya uwekezaji nitaitumia lini?
Yes, only when you want to buy an asset.
Wakati unapotaka kununua kitega uchumi ndipo tu utatumia ile sehemu ya uwekezaji.
You don't touch that money until you have identified an asset.
Yaani usiguse ile hela mpaka utakapokuwa umeona rasilimali mahali, kitega uchumi.
Don't tell me I want to buy a car because I must use it to go to work and to go to visit my parents and to go to the funeral and parties. It is not an asset. It may be a beautiful liability.
Na kuambia usiniambie ninanunua gari, niende nalo kwenye harusi, niende nalo kwenye misiba, niende nalo kwa wazazi wangu. Na kuambia hicho ni kitiririsha uchumi wako kizuri sana, sio uwekezaji.
Are you still there?
Upo hapo? Amen.
So we said it buys an asset.
Tunasema inunue kitega uchumi.
And it buys an asset and only an asset.
Yaani ni kitega uchumi na kitega uchumi peke yake.
So we're going to bring order in our finances, am I right?
Na kuambia inabidi tuwe sasa na utaratibu na pesa zetu, sio?
Now, let's go to the third principle and we finish.
Twende kwenye ile kanuni ya tatu.
The third principle, Genesis chapter 1 again,
Kanuni ya tatu. Tunafungua kile kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 11.
verses number 11. Can you see all these things are from the scriptures?
Unajua mambo haya yote yanatoka kwenye maandiko, sio?
We are not making these things up.
Na kuambia hatuumbi tu mambo.
Verses 11 reads thus.
Mstari wa 11.
Then God said, let the land produce vegetation, seed-bearing plants and trees on the land that bear fruit with seed in it according to their various kinds. And it was so.
Tafadhali tuzo. Basi nitasoma mic haifanye vizuri. Amen.
Nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Listen,
Sikiliza.
God created the heavens and the earth.
Mungu akaumba mbingu na nchi.
That was in verse number 1.
Hiyo ilikuwa katika mstari wa kwanza.
He called the heavens and the earth his.
Akasema mbingu na nchi ni za kwake.
We got a principle there, make more money.
Tukapata kanuni pale, tengeneza hela.
God came back to what he has created.
Akaja kwenye vile alivyoviumba,
He said, there must be order.
akaweka taratibu pale.
Now in verse 11,
Mstari wa 11 sasa, Mungu akasema
God said, I have created,
nimeumba,
there is order,
Alafu kuna utaratibu.
But I am not going to create every week.
Sitakuwa naumba kila siku, kila juma.
Every week I come back and I create.
Kila juma nakuja naumba tu.
And I bring order, I create.
Yaani niumbe nilete utaratibu, niumbe nilete utaratibu. Hapana.
God said,
Mungu akasema
everything that I've created,
kila nilichoumba
it must carry a seed in it.
ni lazima kibebe mbegu.
And when that seed is planted,
Na hiyo mbegu ikipandwa
it must produce after its own kind.
itazalisha mbegu za aina hiyo hiyo ya kwake.
So there is growth,
Kuna ukuaji,
there is multiplication of what I've produced or created.
kuna kuongezeka ya vile ambavyo nimezalisha, ambavyo nimeumba.
So for us, principle number 3 is
Kwa sisi, kanuni ya tatu ni
grow your money.
panda hela zako.
I want you to listen to this and look at me.
Hebu niangalie na usikilize jambo hili.
The first principle,
Kanuni ya kwanza,
you make more money
unatengeneza pesa zaidi.
out of the little salary you are earning.
Yaani kutoka kwenye mshahara wako ule ule mdogo.
But I want you to see this.
Naomba uone jambo hili.
You cannot do principle number 1 until you do, you cannot do number 2 until you do number 1.
Nakwambia huwezi ukakimbilia kanuni ya pili kabla hujaanza na ile ya kwanza.
If you are not making,
Kama hutengenezi,
you will have nothing to keep.
hutakuwa na cha kutunza.
So you make,
Kwa hiyo unatengeneza,
then learn to keep.
unajifunza kuweka.
If you don't do number 2,
Usipofanya namba mbili,
you will never be able to grow.
hutaweza, kama again,
You will never be able to grow.
hutakuwa.
So you make, you keep that which you have made.
Unatengeneza kile ulichokitengeneza, unatunza,
Now you grow that which you have kept from what you have made.
na kwa hiyo kile ulichokitunza sasa unaenda unakipanda. Amen.
Thank you, thank you, doctor.
Asante sana.
Did you get it?
Umeipata hiyo?
And once you come to principle number 3,
Na ukifika ile kanuni ya tatu,
you grow your money.
unapanda pesa zako.
I am telling you, this is where the rich people are.
Nakwambia, na matajiri ndio wako hapo.
This is where rich people enjoy themselves.
Na nakwambia hapa ndio matajiri wanafurahi.
Now, let's ask this question.
Hebu tujiulize swali hili.
How do I grow my money?
Huwa nazipandaje pesa zangu?
I mean, it's not as easy as going to the garden and you plant money and after 3 months it has grown like mealies.
Unajua mtumishi, sio rahisi kama uchukue jembe na hela uende uzifukie pale alafu usifikirie miezi mitatu kwamba zitaota.
But it is the same principle.
Lakini ni kanuni zile zile.
I want you to listen to this.
Hebu sikiliza.
How do you grow your money?
Unapanda pesa zako namna gani?
Write this statement.
Hebu andika sentensi hii.
To grow your money,
Kupanda pesa zako,
make profitable investments.
fanya uwekezaji wenye faida.
To grow your money,
Kupanda pesa zako,
make profitable investments.
fanya uwekezaji wenye faida.
How do you make profitable investments?
Na hii utaifanya namna gani?
Put your money
Weka pesa zako
only where it will be able to grow.
mahali ambapo tu itakuwa, kwa maana ya kuongezeka.
Did you get this?
Umeipata hiyo?
Put your money where it will be able to grow.
Weka hiyo hela mahali ambapo itaongezeka.
I still remember that I promised you on Wednesday
Ninasema hebu kumbukeni jambo hili niliwaahidi Jumatano.
that I am going to tell you about assets, classes of assets.
Nitakwambia aina ya rasilimali za kuwekeza.
In other words, we are saying use your money to buy assets,
Kwa maneno mengine tunasema tumia pesa yako kununua rasilimali
and your money will continue to grow.
na hela yako itaendelea kuongezeka.
Do you remember the story of the prodigal son?
Unakumbuka hadithi ya mwana mpotevu?
Do you remember that story?
Mnakumbuka hiyo hadithi?
Check what happened here.
Hebu angalia nini kilitokea.
The son went to the father.
Mtoto akaenda kwa baba yake, asema, baba,
Says, Daddy, I know I've got a share in your wealth,
najua katika utajiri wako na mimi nina sehemu hapo.
but you are taking too long to declare our shares.
Yaani wewe unachukua muda mrefu mno kutangaza hii sehemu yetu.
But Daddy, I want to go and enjoy myself.
Nataka kwenda kufurahia baba.
Give me what belongs to me.
Nipe sehemu yangu.
And if you read chapter 15 of Luke,
Ukisoma Luka 15
the father didn't say, are you sending me to die? Why are you demanding my things? I'm still alive. He didn't do that.
na kuambia, wala baba yake hakusema mbona unataka urithi kwangu nikiwa hai, unataka nife. Hakufanya hivyo.
He said, boy, you want your portion.
Ambia, unataka sehemu yako.
He arranged his portion. He said, this is yours, boy.
Akampangia sehemu yake. Hii ni ya kwako mwanangu.
And the young man thought, wow,
Na kijana yule akasema, lo, nimemmaliza yule baba.
I cornered the old man. He has given me what belongs to me.
Ameshanipa mali yangu.
Now, I want to tell you something.
Nataka nikuambie kitu
What the young man didn't know,
ambacho yule kijana hakujua.
he had money.
Alikuwa na pesa,
And I'm talking to workers here.
na ninaongea na wafanyakazi.
The young man had money,
Yule kijana alikuwa na fedha,
but he had no skill in dealing with money.
hakuwa na ufundi wowote wa kushughulika na hela.
Having a salary doesn't mean you know how to deal with money.
Kuwa na mshahara haimaanishi unajua namna ya kushughulika na hela.
It's only because you qualify to receive that salary.
Yaani kwa vile tu una sifa za kupata huo mshahara,
But you have no skill.
lakini huna ufundi.
And look at what this young man did.
Hebu angalia huyu kijana alifanyaje.
The first thing he did, the Bible says he went to a far distance country.
Kitu cha kwanza na kuambia alienda nchi ya mbali.
People without money skill always do this, my pastor.
Na kuambia watu wasio na ufundi wa pesa, hii ndio shughuli zao.
They get money, they run away far from everyone who will reprimand them, who will make them accountable.
Wakipata pesa,
They go and live by themselves.
na kuambia wakipata pesa wanakimbia mbali na mtu yeyote yule anayeweza kuwakaripia kwa habari ya matumizi ya pesa, wanaenda kuishi wenyewe.
They avoid everyone who will speak to them.
Wanamkimbia kila mmoja.
And when they are there, what do they do?
Wakiwa pale sasa kwenye maficho yao wanafanya nini?
They use this word I don't like.
Wanatumia hili neno silipendi.
What do they do?
Wanafanyaje?
They spend all their money.
Wanatumia pesa zao zote.
What do they do? They spend.
Wanatumia.
This morning, you remember, what did the first servant do who was given 5 talents?
Yule aliyepewa talanta 5 asubuhi tulisema alifanya nini?
Did he spend his money?
Alizitumia?
No.
Hapana.
He put his money to work.
Aliweka hela zake kazini.
But people without money skills,
Watu wasio na akili juu ya hela wanafanya nini?
what do they do? They spend their money.
Wanatumia.
If you are earning a salary and all what you know is to spend your money,
Kama unapata mshahara na unachojua ni kutumia tu,
let me tell you bad news.
wacha nikuambie habari mbaya.
Any money you spend
Kila hela unayotumia zinakutoka.
goes away from you, and it's as good as kissing it bye.
Yaani ni kama unaiaga tu kwa heri.
Because you will never, ever meet that money in your life again.
Hutakaa ukutane nazo tena ulizozitumia.
And you lost it.
Zimepotea.
All what you remain with
Unachobaki nacho,
will be nice shirts, nice dresses, nice handbags, nice cell phones.
unabaki na shati zuri, yaani magauni mazuri, mabegi mazuri, simu kali.
So, are you starting also?
No, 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 no.
So you are getting infected with this man.
No, no, no.
Did you hear him starting?
No.
Yeah. So, listen, friends.
Sikiliza rafiki,
This man went away to spend his money.
huyu kijana akaondoka kutumia hela zake.
For those of you who are working,
Nyie mnaofanya kazi,
No matter how much you are earning,
Yaani haijalishi unapata kiasi gani,
if you earn your salary,
ukipata mshahara wako,
and I'm really crying in my heart when I'm asking this question.
yaani mimi kweli nalia ndani ya moyo wangu.
Do you want to tell me you are really intelligent?
Kweli unaweza ukaniambia kwa kweli unajitambua, unapata pesa yako,
You get your money. You go out and buy a very expensive handbag.
unaenda kununua lile begi la ghali kuliko yote,
So you take your money, you give it to someone, and that person hands you a handbag.
unachukua pesa yako unampa mtu, alafu mtu huyo anakupa begi.
Hey.
Alo,
Have you ever walked in town
ulishatembea mjini au katika maduka haya makubwa makubwa, yaani begi lako ndio hilo tu lenyewe,
or in the mall with an exclusive handbag, but you have no money in the handbag?
alafu kwenye hilo begi hamna kitu.
You know how painful is that?
Unajua inauma sana.
You take your money, you go and buy a very expensive cell phone,
Unachukua hela yako unaenda kununua simu ya ghali sana,
and all of a sudden you don't have airtime.
na kuambia ghafla huna hela ya kununua vocha.
Every time we receive a message from you,
Kila tukipokea ujumbe kutoka kwako, hebu nipigie tafadhali,
it's call me back. And you are having an exclusive cell phone, but you keep on doing call me back and call me back.
lakini simu yako ni ya ghali sana, lakini unaendelea kusema nipigie, nipigie tafadhali.
Even if you phone,
Hata ukipiga unapiga haraka haraka haraka, inaita, anapokea, asa nipigie tafadhali, na unakata.
I'm phoning Andres, it rings, he takes his phone. Andres, please phone me. Always you phone, I'm running out of time.
Unaambia tafadhali nipigie, sina muda wa maongezi, unakata.
Tell me how clever you are.
Hivi huo ni ujanja kweli?
You have a big cell phone,
Una kasimu ka kawaida,
but it has no airtime.
una simu kubwa lakini haina muda wa maongezi.
Have you had people?
Wacha nisaidie watu hapa.
Hey, you know, I last year I bought my son
Mara ya mwisho nilimnunulia mwanangu
a small bakkie, a small pickup, a pickup,
eka, nikamnunulia mwanangu gari pickup,
because my son doesn't want to go to university.
kwa sababu mwanangu amesema hataki kwenda chuo.
He said to me, no, Daddy, I am not going to be like you.
Na nilimwambia baba, mimi sitaki kuwa kama wewe.
He said to me, you confuse my grandparents.
Sema unawachanganya wazazi.
Almost every year you come to my grandparents, I'm going to graduate.
Kila mwaka unakuja kuwaambia babu zangu na bibi pale naenda kumaliza.
I'm going to graduate. He said, Daddy, I'm not going to do that.
Mimi sitafanya jambo hilo.
I said, what are you going to do?
Nikamwambia unataka nini?
He said, Daddy, I want to be a businessman,
Nataka kuwa mfanyabiashara.
a rich young man.
Kijana tajiri mdogo.
And this boy surprised, he's 21 years.
Huyu kijana ana miaka 21.
He wrote on his status,
Akaandika katika status yake, kwenye profile.
profile status. And this boy is taller than me. He's like this.
Ni mrefu kidogo kuliko mimi.
He wrote on his status,
Akaandika kwenye profile yake, big boss
big boys make big bucks.
make what?
Big bucks, big money.
Anasema mtu mkubwa anatengeneza pesa kubwa, kijana mdogo anatengeneza pesa nyingi.
He says, big, big boys make big bucks.
Anasema basi kijana mdogo anatengeneza pesa mingi.
Friends,
Rafiki,
listen to this.
sikiliza.
I bought this little bakkie
Nikamnunulia kapika haka,
and I took it away from him. I went to another province, my home province.
nikaenda jimbo lingine ambako ndimo nilipozaliwa.
Because to make you understand, in South Africa, I'm like living, my house is in Dar es Salaam. That's why
Ni kama nyumba yangu iko Dar es Salaam kwa kule South Africa.
I live with my family.
Hapo ndipo ninapoishi na familia yangu.
But my home province, it's 5-6 hours drive north.
Nyumbani kwangu ni masaa 6 kwenda kaskazini.
So I took this small bakkie to north home.
Nikachukua hiki kigari nikaenda nacho kule nyumbani.
Now, here is what surprises me.
Hiki ndo kinanishangaza.
I've met many of my friends,
Nimekutana na rafiki zangu wengi sana
and especially pastors.
na wachungaji.
They're driving big cars.
Wanaendesha magari makubwa.
Every time we phone each other and we plan a meeting,
Kila tunapopigiana tunapanga mikutano,
it's like, no, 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 I can't drive and come to where you are.
siwezi kuendesha nikaja mpaka ulipo.
Come this side.
Njoo huku.
Hey, because my car is killing me with petrol. Eh? It's killing me.
Nakwambia gari langu linanimaliza, petroli ni ghali.
It's like, why are you driving a big car and you're not enjoying it?
Kwa nini unaendesha gari kubwa na ulifurahii?
And my home province is very hot.
Kule kwenye jimbo nililozaliwa ni joto sana.
Have you had someone driving the car of your dream, the car you are dreaming of? He's driving this big car.
Ulishasikia mtu anaendesha gari hili kubwa, ndani wanatokwa jasho.
And inside, they are sweating. And you say to the driver, hey, put on the aircon, man.
Unamwambia dereva, hebu weka air condition kidogo.
He says, no, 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 I'm not putting the aircon. It takes too much petrol.
Anasema hii inakula mafuta sana, hii siwashi air condition.
So you are driving a nice car.
Unaendesha gari zuri, huwezi ukafurahia ile air condition.
You can't enjoy the aircon. And you know what I call such people?
Wao watu mimi unajua na wahitaje?
I say they are very corrupt.
Kwa kweli hawa ni mafisadi.
They are corrupt.
Ni mafisadi.
They are pretending to be something they are not.
Wanajifanya kuwa kitu fulani ambao sio.
This young man spent his money.
Huyu kijana yule sasa mwana mpotevu akatumia pesa.
The Bible says, after spending your money,
Biblia inasema baada ya kutumia zile hela
this young man began to be in need.
akaanza kuwa na uhitaji.
That's the destiny of spending your money.
Huo ndio mwisho wa matumizi ya pesa.
It doesn't matter how much you have.
Haijalishi una kiasi gani.
If all what you do with your money is spending and spending and spending,
Kama unachofanya na hela zako ni kutumia na kutumia na kutumia,
wait for one bad day.
subiri siku moja mbaya
You will be in need.
na kuambia utakuwa na uhitaji.
There's someone still listening to me?
Yes.
Good.
Amen.
Listen to this.
Sikiliza.
How do we grow our money?
Ni kwa namna gani tunakuza pesa zetu?
Make profitable investments.
Fanya uwekezaji wenye faida.
Put your money on things that will grow.
Weka pesa zako kwenye kitu ambacho kitakuwa.
Buy assets.
Nunua kitega uchumi.
Let me be faithful to what I promised you on Wednesday.
Wacha niwe mwaminifu kwa vile vitu nilikuambia Jumatano.
What kind of assets can you buy with your money to grow it?
Ni vitu gani ununue kwa kutumia hela yako ili iwe kwamba umeipanda pesa hiyo?
Now, I'm not going to say all the assets on the planet Earth,
Kwa kweli sitasema vitega uchumi vyote duniani.
but I want you to listen to this.
Nataka usikilize jambo hili.
I'm going to tell you what we call classic assets.
Ninaenda kukuambia vitu vya kipekee sana vya rasilimali za kuwekeza.
These are assets of all time.
Na kuambia hizi ni vitega uchumi vya muda wote.
Technology can change and improve, but these assets will remain.
Teknolojia inaweza ikabadilika ikakua, lakini vitu ninavyoenda kuambia ni kwamba vinakaa vilivyo.
Number one,
Jambo la kwanza,
buy land.
nunua ardhi.
Buy land.
Nunua ardhi.
I know young people are thinking, what do I do with land?
Vijana wanasema ardhi ya nini bwana?
Young people, when you get to my age,
Vijana, ukifika nilivyo mimi hapa, huna ardhi,
you don't have land. You are poor worse than the church mouse.
na kuambia wewe ni masikini wa kutupa bila ardhi.
Without land. You know what? Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
Andries knows.
Andries anajua.
Let me ask him to, Andries, can you stand?
Hebu njoo Andries.
Just hold the microphone.
Shika microphone.
I want him to tell you the one thing that I can buy without talking to my wife. I can buy it anywhere without talking it to my wife. My wife and I, we will never fight. What is it, Andries?
Ardhi. Makofi na vikelekele, wageni wanajifunza Kiswahili.
You know, some people are now Making themselves smart on me now. Can you see? Yes, listen, friends.
Sikiliza rafiki,
I will never buy a car without talking to my wife.
sitanunua gari bila kumwambia mke wangu.
Never.
Hapana.
But when it comes to land,
Ikija ardhi,
I will buy land anywhere, anytime without talking to her.
nitanunua ardhi mahali popote yoyote ile bila kumwambia.
Because my wife also believes in this classic asset, land.
Na mke wangu vile vile anaamini kwenye huu uwekezaji mzuri mno wa ardhi.
How many of you knows of this American restaurant called McDonald's?
Ni nani anafahamu hizi mahoteli za Kimarekani zinaitwa McDonald?
Very good.
Safi.
I was in one of the cities in South Africa.
Nilikuwa kwenye mji mmoja huko Afrika Kusini.
One businessman, after I addressed people,
Baada ya kuongea na watu, mfanyabiashara mmoja
he raised his hand. He said,
akanyosha mkono.
Dr. John,
Akaniuliza, akasema, Dr. John, nataka nikuambie kitu.
I want to tell you something. I wish I knew this many years ago.
Ningejua mambo haya miaka mingi iliyopita,
I will be wealthy.
ningekuwa tajiri sasa.
And this man talking is a rich man.
Lakini alipokuwa anaongea ni tajiri, hapo anaposema.
He said to me, you told us about the assets.
Akaniambia, ulituambia kuhusu vitega uchumi.
He said, let me ask you and all the delegates here,
Wacha nikuulize wewe na washiriki wote hapa,
which business is McDonald's doing?
McDonald anafanya kazi gani?
I'm not going to test you.
Sitaenda kuwajaribu.
I don't want you to fail exam. It's towards the end of the year.
Sitaki mfeli mtihani.
And many of us, we were thinking, oh, McDonald's, they are selling burgers and fries and cola.
Na kuambia tukajua McDonald wanauza baga na chips.
But that's what you thought, am I right?
Ndio hivyo tunafikiri.
This person told us, McDonald's are not in the business of selling fries, burgers, and cola.
Huyu mtu akatuambia na kuambia hawa McDonald sio, hawako kwenye biashara ya kuuza chips na baga.
He said McDonald's
McDonald hawa
are in the property business.
wako katika vitu vya vitega uchumi.
Wow! That opened my eyes.
Ikanifungua macho.
And listen to this.
Sikiliza, nimesafiri kidogo,
I have traveled a bit. I've been to America, I've been to Australia, I've been to New Zealand, I've been to Singapore, I've been to Egypt and many other countries in Africa. And I've also been to Tanzania.
amekuwa kwenye hizo nchi alizosema, alafu nimekuja Tanzania vile vile.
Listen, do you have McDonald's in Tanzania?
Sikiliza, mnazo McDonald hapa?
Do you have McDonald's? No. Listen, when McDonald's comes in Tanzania,
McDonald itakapofika hapa,
this is what you are going to discover.
hii ndio mtagundua
McDonald's don't build anywhere.
hawajengi popote.
When they want to build their building,
Wakitaka kujenga jengo lao
they look for a corner junction
wanaenda mahali pa njia panda,
where there is traffic going up there and traffic going this way, traffic coming from there going that way, and traffic from there to there.
magari yakienda, yani nakuambia kwa kifupi, wanaenda mahali pa njia panda.
They want the corner here.
Wanataka hiki kipande cha kwenye kona hapa
They want the corner.
hapo.
If they don't get this corner, they will negotiate with the government to say, fine, we can move from here,
Wasipopata hii, wataongea na serikali, tafadhali tunaweza kusogea kutoka hapa
but put us between these two gentlemen,
tuweke katikati ya watu hawa wawili,
but we must have a drive-through all around our building.
alafu barabara ituzunguke.
If you don't give them that, they will never invest in your country
Kama huwapi hiyo, hawatawekeza kwenye nchi yako.
because they want what they call prime property.
Wanataka zile mali zilizoko mahali pa kimkakati.
Write it down.
Andika,
When I buy property, I must buy prime.
utakaponunua kitega uchumi, utanunua kile kilichoko mahali pa faida.
Prime property is this property that you buy it for 1 million.
Ni ile asset, ile rasilimali unayonunua kwa shilingi milioni 1,
After 5 to 10 years, you can sell it for 200 million.
alafu baada ya miaka 5 10 unauza kwa milioni 200.
It's prime.
Ndiyo, ni mahali pa thamani.
Did you hear that?
Umesikia hilo?
And I want to encourage you.
Napenda niwatie moyo
Young people who are still studying,
Vijana ambao bado mnasoma,
when you complete and you start working, before you buy a car,
ukimaliza alafu ukaanza kufanya kazi, kabla hujanunua gari,
start by buying a piece of land.
anza kwa kununua kipisi cha ardhi.
Unfortunately, I don't stay here.
Kwa bahati mbaya sikai hapa.
I would say, phone me, I'll come with you to check the land.
Na kuambia ningesema nipigieni simu nitakuja hapa kuiangalia hiyo ardhi.
Classic asset number 2.
Vile vitega uchumi vya maana sana vya thamani.
I just want to comment on land.
Cha pili,
I think I said this before.
na nilishasema hii kuhusu ardhi, lakini hebu ngoja niongee kitu.
Have you realized that all of us as believers,
Unajua kwamba sisi wote kama waumini
we read the Bible and we hear that Israel was fighting different nations?
tumesoma Biblia alafu tunasikia Israeli inapigana na mataifa mbalimbali.
Can I tell you something very interesting?
Niwaambie kitu cha kushangaza.
All the wars in the Bible
Vita karibia vyote katika Biblia
and all the wars in recent history,
na vita vya hivi karibuni tu.
you can even go to the latest, latest war.
Unaweza ukaenda basi kwa hata hii vita ya karibu kabisa hii, vita yote
All the wars are based
ni inasababishwa na ardhi.
on land. When people talk land, they go to war.
Na kuambia watu wakiongea ardhi wanapigana. Ndio.
People are ready to die for land.
Watu wako tayari kufa kwa sababu ya ardhi.
I'm sure many of you have read of this young man in South Africa.
Nafikiri labda wengi hapa mmesoma kuhusu mtu huyu aliyeko Afrika Kusini.
Eh? Have you read of him? It's called Julius Malema.
Umeshamsoma huyu mtu anaitwa Julius Malema.
That is one politician
Ni mwanasiasa mmoja
who is hated
anachukiwa
even by your first world Western countries.
na hata nchi za magharibi
They hate that man
wanamchukia
because that man is saying there is no freedom in South Africa until black people get their land.
huyo mtu. Ni kwa sababu alisema hakuna uhuru Afrika Kusini mpaka watu weusi watakapopata ardhi yao.
We fought for land and we want land.
Tulipigana kwa ajili ya vita na tunataka ardhi.
That's what he's saying.
Ndio mambo anayoyasema, na amechukiwa na kila mtu.
Next year we're going to the elections.
Mwaka ujao tutafanya uchaguzi.
The election statement says,
Kauli mbiu ya uchaguzi inasema ardhi yetu irudi, kazi zetu zirudi, ardhi yetu irudi, kazi zetu zirudi.
our land back, our jobs back, our land back, our jobs back.
Ndio kauli mbiu.
You need to understand this.
Elewa.
Let me ask you.
Wacha nikuulize swali.
They killed Saddam Hussein.
Walimuua Saddam Hussein.
Don't ask me who killed him.
Usiniulize nani alimuua.
I'm being recorded here.
Kwa kweli na rekodiwa.
Why did they kill Saddam Hussein?
Kwa nini walimuua Saddam Hussein?
Why?
Kwa nini?
Land.
Ardhi.
Robert Mugabe was sanctioned.
Robert Mugabe aliwekewa vikwazo.
Sanctioned by many countries.
Nchi nyingi zilimwekea vikwazo.
Why did they sanction him?
Kwa nini walimwekea vikwazo?
Because they started taking land back.
Alitaka kuchukua ardhi yao.
Muammar Gaddafi is gone.
Muammar Gaddafi alikufa.
Why did they kill Muammar Gaddafi?
Kwa nini walimuua Muammar Gaddafi?
For land.
Ardhi.
You know why land?
Kwa nini? Unajua ni kwa nini ardhi?
Everything you call wealth
Kila kitu unachokiita utajiri
is found under the land.
inapatikana ardhini. Ndiyo.
Everything.
Kila kitu.
And I want to commend young people who are studying at the university here
Na nataka niwaambie vijana ambao mnasoma hapa chuo
and they're doing agriculture.
na wanafanya kilimo,
Study agriculture.
mnasoma kilimo,
We must plow the land.
yani lazima ulime ardhi.
Sheesh, I'm jumping ahead of myself here.
Lima ardhi.
Are you still with me?
Tuko pamoja.
Am I boring you? Eh? Okay, thank you.
Asanteni sana.
The second thing, second asset,
Jambo la pili, rasilimali ya pili, zile rasilimali za maana
it's what we call property.
ni kile tunayoita mali,
Let's say it in a simple language, buildings.
majengo.
Now, My friends, you need to understand buildings are divided into two classes.
Kuna aina mbili za majengo.
There is what we call commercial buildings,
Kuna zile tunazoita majengo ya biashara
and there is residential buildings.
na majengo ya makazi.
Why would you even wait until South Africans come to Tanzania to build a South African mall?
Yaani unasubiri mpaka Mwafrika Kusini aje Tanzania ili ujenge aina ya duka kubwa kama ya South Africa ajenge. Yaani South Africa aje ajenge hapa.
Hey, yeah, South Africans, they come and ajenge here.
Eti. Yaani waje wajenge hapa.
Yeah, they ajenge hapa.
Yes, that's it.
Yeah. Why?
Kwa nini?
Because they've seen the secret.
Wameona siri.
Buildings are the wealth of the country.
Majengo ni utajiri wa nchi.
Can you have a university here without buildings?
Unaweza ukawa na chuo kikuu wewe bila jengo.
Can you have a mall without buildings?
Unaweza ukawa na maduka haya makubwa makubwa bila majengo.
Can you sleep without a house?
Unaweza ukalala kama huna nyumba. Hapana.
Now, the only problem we have with buildings
Tatizo tulilonalo na majengo,
is that many people, when they are working
watu wengi wanapofanya kazi
and they want to build, they build themselves these massive houses.
na wanataka kujenga, wanajenga mijumba mikubwa, nyumba kubwa
Massive house. That for the whole month,
kwa mwezi wote.
the owner does not even open the door of other rooms.
Yaani hata miezi mingine inapita hujafungua chumba kimoja wapo cha nyumba yako.
Then children grow up, they leave the house, the husband or the wife die,
Watoto wanakuwa, wanaondoka kwenye nyumba, anakufa baba au mama,
and someone is left alone there.
na anabaki hapo mtu mmoja.
And you just hear rats chasing each other.
Anasikia mpapanya yanapikuzana mle ndani.
You think people have come into your house.
Unafikiri watu wamekuja kwenye nyumba yako.
Listen,
Sikiliza,
if you are living in a big house
kama unaishi kwenye jumba kubwa
and children have outgrown your house, they've left you,
na watoto wamekuwa wameondoka wakakuacha,
here is what you must do.
fanya jambo hili:
Move out of the house. Don't sell it.
toka kwenye ile nyumba, usiuze.
Don't sell it.
Usiuze.
Move out of your house.
Toka kwenye ile nyumba,
Go and rent a small flat,
katafute kanyumba kadogo, panga hiko
a two-bedroom house,
nyumba yenye vyumba viwili vya kulala,
and renovate your house.
alafu itengeneze hiyo nyumba yako, paka rangi,
Paint it and rent it out.
alafu ipangishe.
Let me tell you about this man.
Wacha nikueleze kitu kuhusu bwana huyu.
He bought a house.
Alinunua nyumba,
He's staying in with his family.
akakaa ndani yake na familia yake.
He bought the second house, renovated the house.
Akanunua nyumba nyingine, akaitengeneza.
Now do the calculations for me in Tanzanian shilling. How much are they?
Hebu fanya hesabu kuonyesha unapata shilingi ngapi.
How much are you getting? Now I'm just wanting you to understand this.
Nataka utambue jambo hili.
Did you hear what he said?
Umesikia rafiki?
His rental income every month
Kila mwezi wapangaji wake wanakuja
is 2.7 shilling.
ni milioni 2.7.
2.7. 2.7 million.
Milioni 2,700,000
1 month.
kwa mwezi mmoja.
We can stay here for the whole month.
Unaweza ukakaa hapa kwa mwezi wote,
Month end. Month end, 2.7 million will go in his account.
mwisho wa mwezi milioni 2,700,000 zitaingia kwenye akaunti yako.
We can stay the whole of December here.
Tunaweza tukakaa hapa Disemba yote.
The end of December, 2.7 will go in his account.
Mwisho wa mwezi wa Disemba milioni 2.7 zitaingia kwenye akaunti yake.
Can you see what you are doing?
Unaona unachofanya sasa?
You are sleeping in one room, and the house has 15 rooms.
Unalala kwenye room moja na hiyo nyumba ina vyumba 15.
You are sleeping on top of your money every night.
Unalalia hela zako kila siku.
Don't sell it.
Usiuze.
You will give it to one of your grandchildren.
Utampa mjukuu wako.
But while you are still here, make money out of the house.
Lakini kwa sababu bado unaishi, tengeneza pesa kutoka kwenye hiyo nyumba.
Asset number 3, classic asset.
Yaani kwa ule uwekezaji, rasilimali yenye hali ya juu ya tatu
It's what we call livestock.
ni tunachokiita mifugo.
Livestock.
Mifugo.
You know, there is a company in South Africa that I trained the workers.
Kuna kampuni kule Afrika Kusini nafundisha wafanyakazi wake.
This company was started by one old man.
Hii kampuni ilianzishwa na mzee mmoja, amefariki.
It's now dead. 3 of his children are now running the company.
Watoto wake watatu ndio wanaoiendesha kampuni hiyo.
One daughter is a CEO.
Mkurugenzi mkuu ni binti yake,
The younger daughter is a director.
yule mdogo ndiye director, kijana
The son is the chairman of the executive board.
ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Hey, some parents are smart, eh?
Kuna wazazi wako vizuri jamani.
The old man, their father, started farming on cattle.
Baba yao alianza ufugaji ng'ombe,
He has got farms of cattle.
ana mashamba ya ng'ombe.
When other parents
Wakati wazazi wengine
are busy competing on shoes and belts and watches,
wao mashindano yao ni viatu na pochi, mabegi.
when the father dies,
Yule akifariki baba,
can you imagine? Andre, stand up again.
hebu simama Andries.
My friend, can you stand? Can you imagine? This is the father of this young man.
Wewe hebu fanya kwamba huyu ndiye baba yake kijana huyu.
This man dies.
Huyu kafa.
Will this man ever wear his suits?
Anaweza akavaa hata suti yake kweli.
Hey, the cameraman nearly dropped the camera. It's laughing. My question is, will he ever wear his shirts?
Nakwambia hata mashati yake kijana huyu atayavaa.
But listen to this.
Hebu sikiliza.
If this man owns 1,000 cattle,
Lakini kama anamiliki ng'ombe 1,000,
can this young man inherit the 1,000 cattle?
je, anaweza akazirithi?
This young man will go,
Huyu kijana atakwenda, nilikuwa na baba.
I had the father. You know, some children, when the mother or the father dies,
Unajua baadhi ya vijana akifa baba au mama
they don't really cry for the dead.
hawalii kwa ajili ya hicho kifo.
They are realizing that poverty has come home.
Na anasema wanajua mali imerudi nyumbani. Wanalia lia hivyo hivyo.
They are not crying because the father died.
Hawalii kwa sababu baba amekufa. Hapana.
But the father died.
Baba alifariki,
They have to borrow money to bury him
ilibidi wakope pesa wamzike.
because there is nothing at home.
Hamna kitu nyumbani.
Yeah, sit down, my friends. Thank you. Thank you.
Asante, kaeni.
How many of you eat red meat here?
Ni wangapi wanakula nyama nyekundu?
Red meat.
Nyama nyekundu tafadhali.
Can I see hands?
Mikono juu wote wanaokula nyama nyekundu.
Those of you who are not raising your hands, you are missing out. Eh?
I say mnamisi sana.
Yeah. Red meat.
Nyama nyekundu.
Don't tell me it's not healthy.
Wacha usiniambie ni sio nzuri kwa afya.
Don't tell me that theory, that theory.
Acha hiyo.
I don't believe in that theory.
Kwa kweli siamini hiyo kabisa.
No.
Hapana.
We're not talking about food here. We're talking about... But listen.
Sikiliza.
Buy cows.
Nunua ng'ombe.
Buy goats.
Nunua mbuzi.
You are putting your money on asset.
Umeweka kitu kwenye rasilimali.
And listen to a poor man's argument.
Hebu sikiliza kwa maongezi ya watu masikini.
What if I buy cows
Hivi nikinunua ndama
and there is drought and my cattle dies?
na kuna ukame, alafu huyo ng'ombe akafa, maneno kama hayo.
And so all these people are having cattle.
Yaani watu wote hawa wana ng'ombe.
The drought only waits for you to buy cattle.
Yaani ukame unakusubiri wewe tu,
And the drought kills cattle.
na huo ukame uue ng'ombe zako tu.
That argument can only be made by poor people.
Yaani hiyo ni maelezo ya watu maskini.
My friend, there is money in livestock.
Rafiki yangu, kuna pesa katika mifugo.
We came here on Tuesday.
Tulikuja hapa Jumanne.
Monday, I went to another province.
Jumatatu nilienda jimbo lingine.
I was meeting these two young men
Nilikuwa nakutana na vijana wawili.
who have taken over a huge company.
Walikuwa wamechukua kampuni kubwa.
Their father also started a business.
Baba yao vile vile alianzisha biashara.
And you know what is the business?
Unajua biashara yenyewe, anazalisha mayai.
He produces eggs. He exports eggs all over the world.
Anapeleka mayai kila mahali ulimwenguni.
And this man died now with COVID.
Alifariki wakati wa COVID baba huyu.
But you must see his boys walking there.
Ukiwaona vijana wake wakitembea pale,
You can see they say, Daddy made this.
unaona wakifanya mambo,
They're still employing their mother.
bado wanaajiri watu.
Those boys are rich
Nakwambia vijana wale ni matajiri.
with only eggs.
Mayai tu.
A black man doesn't care.
Mtu mweusi hahangaiki.
All what he will say, no, I want organic eggs. I want organic eggs.
Wengine watasema tunahitaji haya mayai ya sio ya kisasa.
They only produce eggs.
Mayai tu.
Asset number 4
Kitega uchumi namba 4
that I recommend to you.
ambacho ninasema muwekeze.
I don't know if I'm saying the right term, you will correct me here.
Yeah, right?
Vegetation.
Ni mimea. Twende, let's go on.
Yeah, let's call it vegetation.
Tuite mimea.
Look, friends,
Angalia.
you go everywhere, every day.
Unaenda kila mahali mara nyingi nyingi.
People are eating cabbage.
Watu wanakula cabbage, wanakula spinach, wanakula karoti, wanakula ile beetroot, wanakula mchele, wali.
People are eating spinach. People are eating carrots. People are eating beetroots. People are eating rice. Who is plowing those things?
Hivi ni nani analima?
If you put your money on vegetation,
Ukiweka hela yako kwenye mazao, utakuza hela zako.
you will grow your money. And by vegetation, I'm not only talking about cash fruits or cash vegetables.
Nakwambia mimi siongei kwa ajili ya mboga mboga tu, hapana.
I'm talking of things like your pine trees.
Naongelea vitu vile vile kama miti mikubwa kama ile pine,
I'm talking of macadamia orchards
yale miti ya mbao ngumu na nyinginezo nyingi.
and many others. Do you still agree with me?
Bado tuko pamoja?
And let's say the last one.
Wacha niwaambie ya mwisho.
And I know many people were waiting for this one.
Na najua watu wengi wanaisubiri hii.
And let me qualify what I'm going to say.
Na wacha nieleze kidogo na ambayo naenda kusema.
The fifth one, I agree it's an asset,
Ya tano, nakubali ni kitega uchumi,
but I put it last on my list.
lakini ninaiweka ya mwisho katika orodha yangu.
And you know why I put it last on my asset list?
Unafikiri ni kwa nini nimeiweka mwisho katika vitega uchumi vyangu?
It's because you can have it today
Ni kwa sababu unaweza ukawa nayo leo
and tomorrow it can be gone.
na kesho itaondoka.
Gone.
Imeondoka.
What is it?
Ni nini hiyo?
Business.
Biashara.
Business.
Biashara.
Business, it's one of good assets.
Biashara ni mojawapo ya vitega uchumi vizuri.
But here is my tip.
Lakini hii ndio ushauri wangu.
Start the list on top.
Yes.
Start with the list on top.
Anza na kile cha mwanzo kabisa.
Buy land, buy buildings, or build buildings, buy livestock, buy vegetation.
Nunua ardhi, nunua majengo au jenga majengo, nunua mifugo, fanya mambo ya kilimo.
And then go to business.
Basi mwishoni nenda kwenye biashara.
Your business will be backed up by all other assets.
Vile vitega uchumi vyako vyote vitakuwa vinaisukuma biashara yako.
Do you get my reason why?
Unaelewa?
And I must tell you,
Na ni lazima niwaambie,
and again, I'm not showing off here.
na wala sio kwamba najionyesha,
I'm just trying to encourage you.
nataka niwatie moyo.
On this list here,
Katika listi hii, katika orodha hii
there is only one class of asset that I don't have.
kuna ni kitu kimoja tu sina,
One.
moja tu,
All the rest,
vingine vyote
that's where I've put my money.
ndiko weka hela zangu.
I've got lands,
Nina ardhi,
I've got buildings, I've got livestock,
nina majengo, nina mifugo
I've got businesses.
na nina biashara.
What is it that I don't have?
Ni nini sinacho?
I don't have vegetation yet.
Sina mazao.
But do I want it?
Hivi ninahitaji?
Yes.
Ndiyo.
With everything I've got.
Na pamoja na kuwa na hivyo vingine vyote.
Listen,
Sikiliza.
you cannot start with all of these classic assets.
Huwezi ukaanza na hii uwekezaji wa thamani mzuri wote.
Start with one.
Anza na kimoja.
Let one lead you to the second one.
Alafu kingine hicho kimoja kitakupeleka cha pili.
Let two take you to the third one.
Alafu cha pili kitakupeleka cha tatu.
Amen, Tanzania.
Amen wa Tanzania. Amen.
Now, let's ask this question before I finish.
Kabla sijamaliza tujiulize swali hili.
What do financial institutions do with our money?
Hivi zile taasisi za hela zinafanya nini na hela zetu?
You know what they do?
Unajua wanachofanya?
When you deposit your money in a bank,
Ukiweka hela zako kule benki,
I've never worked in the bank, but I'm just guessing what they do.
mimi sijaifanya kazi benki, lakini naona ni hivi wanafanya.
You know what they do?
Unajua wanafanya nini?
They take your money, put it together,
Wanachukua hela zako, wanazichanganya kwa pamoja,
and they go and build a huge building.
wanaenda wanajenga jengo kubwa,
And they create offices.
wanafanya ofisi katika jengo hilo,
They rent them out to different businesses.
wanapangisha watu wa biashara mbalimbali,
And people come and rent the building.
na watu wanakuja wanapangisha jengo hilo.
And they say, we have just invested your money.
Wanakuambia tumewekeza hela yako tu,
Well done, we are giving you 3,000 on top of your 1 million.
yaani kwenye ile milioni 1 yako tunakuongezea 3,000.
And you go out going, yes, I made money.
Unaenda ukishangilia kwamba nimetengeneza 3,000.
Hey. You know, they give you 3,000. How much have they made?
Na kuambia wanakupa 3,000, wao wametengeneza ngapi?
300 million.
Wametengeneza milioni 300.
But they give you 3,000.
Alafu wanakupa 3,000.
You celebrate the whole Christmas.
Alafu unasherekea wewe.
So you can be a bank. You can be your own bank.
Yaani wewe unakuwa wewe ndiye benki yako mwenyewe.
Hey, that's a discussion for another day.
Hiyo ni mjadala mwingine tena.
I don't want to entertain that one.
Kwa kweli hii sitaingia kwenye hiyo.
I think I'm done.
Naona kama nimemaliza.
Didn't I tell you how to grow your money?
Sijakuambia namna ya kuongeza pesa yako.
But here's the point. It does not mean you are going out today and by next week, before you come to church on Sunday, you will be having all these other assets.
Kitu ni hiki. Sio kwamba unaondoka hapa na Jumapili kabla ya kuja ibadani basi una hivi vitu vyote nilivyokuambia hapa.
It takes patience, consistency.
Inahitaji uvumilivu. Kuna na utaratibu.
You keep on pushing.
Nenda ukisukuma ajenda yako, endelea tu kusukuma ajenda.
You keep on pushing. The most difficult asset to buy
Rasilimali ngumu kununua
is the first asset.
ni ile ya kwanza.
You buy the first asset, the rest becomes easier.
Ukinunua tu ile ya kwanza, yale mengine yatakuja tu.
I'm promising you,
Nakuambia,
the day we do the workshop, I'll even show you how to buy the first asset.
tukifanya tena semina nyingine nitawaambia namna ya kununua ile rasilimali ya kwanza.
There is what is called, I don't know if you have that facility in Tanzania, it's called OPM.
Kuna kitu kinaitwa OPM.
OPM, it's other people's money.
Ni hela za watu wengine.
Rich people don't spend their money to build these big buildings.
Na kuambia matajiri hata hawatumii hela zao kujenga haya majengo makubwa.
They are using your money.
Wanatumia hela zenu nyinyi.
Yeah, they collect money from you.
Wanakusanya zile hela zenu, wanampa tajiri.
They borrow it to a rich man. He goes and buys the farm.
Anaenda ananunua shamba, akanunua ng'ombe,
He buys cattle. And he's paying bit by bit to the bank.
analipa kidogo kidogo benki, anajenga jengo refu,
He built a huge building. And he's paying the bank bit by bit.
akalipa kadogo kadogo benki.
And out of the money he's paying back to the bank,
Na hizo hela anazolipa kwa benki sasa wanakupa kadogo dogo tu pale, ndio kafaida.
they give you little bit. That's your interest. How sad it is.
Kwa kweli ni huzuni.
Imagine you getting all those interests direct into your pocket.
Hebu sema labda ule ukwasi wote unaotokana na faida ya uwekezaji inakuja kwako.
Hey, we are done, eh?
Tumemaliza rafiki.
Thank you very much.
Asanteni sana. Shangilie Bwana Yesu tena, mshangilie Bwana Yesu tena, mshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi. Amen, wawekezaji wa Tanzania. Amen.
Thank you, my friend.